Mafao yako yatoke haraka, ni muhimu kajua kwamba kuna vitu vya kuzingatia. Watu wengi huwa hawavizingatii na ndio maana mafao yao yanachelewa kutoka. Na ili yasichelewe kutoka, ni vizuri sana ukazingatia kupeleka madai yako miezi 6 kabla. Ukipeleka miezi 6 kabla, maana yake ni kwamba wafanyakazi wa PSSSF wanachukua muda wa kupitia kumbukumbu zako za michango, kumbukumbu zako za ajira, kumbukumbu zako za utumishi, barua yako ya kuajiriwa, watapitia usajili, watapitia vitu vingi sana ambavyo ni muhimu uvijue. Kwa hiyo ndugu yangu, jambo muhimu sana, ni vizuri uhakikishe kwamba kabla miezi 6 haijafika ya kustaafu, uhakikishe kwamba umemwandikia mwajiri wako barua ya kuomba kustaafu utimizapo miaka 60 au miaka 55. Ukishaandika barua, hakikisha sasa unaifuatilia majibu kwa mwajiri akujibu kwamba umekubaliwa kustaafu kwa kutimiza miaka 55 au miaka 60. Ukishapewa ile barua sasa, jambo la kufanya muhimu sana, chukua ile barua yako uliyopewa na mwajiri ya kukutaarifu kwamba umekubaliwa kustaafu. Kisha chukua hiyo barua, nenda nayo PSSSF mahali popote ulipo, mikoani kote PSSSF wamejaa, wameenea. Iwe ni Mwanza, iwe ni Mbeya, iwe ni Iringa, iwe ni Kigoma, iwe ni Kagera, iwe ni Tanga, iwe ni Sumbawanga, Katavi, Mtwara, Dar es Salaam, Morogoro, Pwani na mikoa yote ya Tanzania, PSSSF wapo. Watembelee ukiwa na ile barua ya kukubaliwa kustaafu. Ukishachukua ile barua, hakikisha sasa unakwenda kuwaomba fomu. Kuna fomu ya kujaza kwa ajili ya kudai mafao yako. Ile fomu ukiijaza vizuri, utachukua na ile barua yako ya kukubaliwa kustaafu, utaenda nayo kwa mwajiri, alafu mwajiri sasa ataipitisha na vielelezo vyote, barua ya kuajiriwa, barua ya kustaafu, kadi ya benki unaitoa kopi, kitambulisho cha taifa, vyote unaviambatisha pale. Ukishaviambatisha pale, moja kwa moja unahakikisha mwajiri ameipitisha vizuri na imegongwa mihuri vizuri na umeweka kadi yako ya benki vizuri, unapeleka miezi 6 kabla au miezi 4, ukichelewa sana miezi 3, isizidi 3. Ukifanya hivyo ndugu yangu, mafao yako yatatoka haraka sana. Ni jambo muhimu sana kwa sababu ukitaka mafao yako yatoke haraka, hakikisha umefanya hivyo. Na ukishafika pale sasa kwenye mfuko, hakikisha una wafanyakazi ambao umechukua namba ya simu hata mmoja, ili uwe unawasiliana naye, akuelekeze, akuambie mafao yako yanaendaje, yanaendaje. Na kila baada